Tumpigie Rieme makofi mazuri. Ikiwa ameonekana ameshikilia mpaka mwisho. God bless you, my sister. Amen. Haya malipo yatakuwa mengi mbinguni. You are not doing for men but for God. Amen. And as you are serving the Lord, remember that He is faithful to them those who serve Him diligently. Amen. Well, now I would like us to turn our Bibles in the book of Numbers. I want just to narrate a story here that I'm going to read. And it's a very known story to all of us concerning the complaining of the children of Israel when they are on the way coming from Egypt after the servant of God, Moses, who God sent to them to deliver them from the slavery. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu ni cha Numbers ama Hesabu kwa Kiswahili 14, na tutaanzia mstari huo wa kwanza. Kitabu ni cha Numbers 14 from verse 1, na hapo ndipo tutaanzia. Somee mstari hiyo.
Inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. 3. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakawaambia, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao, walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana atafurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu. Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Amen. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Hadithi hii ambayo tumewahi kusikia mara nyingi, kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba why complain when you asked for? Kwa nini kunungunika na wewe ndiye uliye omba? Kwa nini nimeweka ujumbe huo hivyo? Kwenye kitabu hichi cha Numbers ukirudi nyuma utakuta wana wa Israeli walipokuwa Misri waliishi katika nchi ambayo mara ya kwanza ilikuwa ni sawa, maana Yusufu ndiye aliyetangulia kuwaleta kwenye ule mji baada ya njaa kubwa. Ama nirudi kidogo nyuma, wakati njaa ilikuwa kubwa kwa kina Yusufu, na kabla hiyo Yusufu alikuwa ameuzwa na ndugu zake na ndio akafika Misri. Nimefanya hiyo kupunguza ili tuweze kujua aliyetangulia ni nani. Yusufu ndiye aliletwa kule Misri, lakini kuja kwake hakukuwa kwa njia nzuri, kulikuwa ni kuuzwa na ndugu zake Misri. Lakini baadaye Mungu akamuonekania, akawa Mungu amemfanya kuwa prime minister bila kupitia hii mambo mengine yote, sababu kichwa cha ujumbe wangu nataka tukipate pale.
Na baada ya ule muda Yusufu kuondoka, kukaja mfalme mwingine ambaye hakumjua. Na kwa hivyo wana wa Israeli wakawa wamezana sana na wale wa Misri, wakaona watu wanaweza kutu overtake. Na kwa hivyo wakaanza kuwafanya kuwa watumwa wao. Mpira ukabadilika, watu waliokuwa wamekuja kusaidia baadaye wakabadilika wale wenye kusaidiwa wakawafanya kuwa watumwa. Kuna kitu nataka tuangalie. Walipofanyika watumwa baada ya Yusufu kuondoka na mfalme mpya kuja, waliishi kwa shida na walilia sana, walikuwa wanamlilia Mungu, na kukawa na shida kubwa, maana walikuwa wanateswa. Hao ndio wanatengeneza matofali, hao ndio wanatengeneza ile nchi. Na usisahau kwamba hawakuwa wamekuja wakiwa watumwa for the first time, walifanyika watumwa ile nchi ambaye mkuu wao alisaidia isije ikaangamia. Nataka tuangalie kitu kimoja, na ndio nataka tuangalie hapa. Wao ndio waliyemlilia Mungu awaondoe kwenye nini? Utumwa. Kwa hivyo kilio cha Mungu kikamfikia nani? Mungu. Na wakati kilio kilichomfikia Mungu, Mungu akaandaa njia ya kuwaokoa kwa yale maombi. Tunajua kuzaliwa kwa Musa kwamba alizaliwa wakati wa shida kule Misri, na ikawa kiasi ya kwamba siku hata ikafika aanze kufichwa, maana watoto wa vijana walikuwa wanauawa. This cry was a genuine cry from these children of Israel. The genuine was very genuine. Hiyo ilikuwa ni ya kweli, ni kilio kilicho cha kweli. Walimulilia Mungu kwa uchungu, maana wamepoteza watoto wakiuawa na Wamisri. Na sasa baadaye wamemlilia Mungu, Mungu naye akatengeneza njia ya kumleta Musa kwa njia ya kuzaliwa akiwa Mmisri. Na hadithi hiyo tunaijua vizuri sana, vile Musa alipofichwa na mama yake kwa mto, na baadaye binti ya Farao akaja akamkuta, na baadaye akamchukua na akafanya kuwa mtoto wake. Tunaona tu haya story nzuri sana ya kupendeza, na ikawa hivyo. Na baadaye Musa alipofika kuwa mtu mkubwa akajielewa na akakuja kuelewa kwamba mimi si Mmisri. Mimi si Mmisri, mimi ni Mwibrania, mimi ni wa hawa majamaa. Na wakati alipojua hii siri, basi ikawa anasikia uchungu akiona ndugu zake vile wanavyofanya. Nataka tuangalie jambo hili, kilio kilichofikia Mungu ili huyu jamaa azaliwe na afanyike kuwa msaada wao. Lakini sasa tuna shida kubwa kwa hawa watu ambao walimulilia Mungu na Mungu akatengeneza njia, Musa akafanywa nabii wa kuwaokoa. Na sasa hapa kwenye mahali tumekuja 14, huku ni mbali sana, kuna hadithi kubwa ambaye sitaki kusimulia. Tukirudi kwa Biblia tunaweza kuwa hapa mchana mzima, ama tuifanye ikiwa semina ili tufundishe. Na ndio sababu nimesema niikate tu nielezee hiyo ili muone kwa nini ninazungumza kwa nini kunungunika wakati uliomba. Kwa nini wewe ndio ulihitaji? Kwa nini kunungunika ama kupiga kuno? Sasa si wewe ndio ulitaka mzee? Acha tuende kwa hiyo njia. Ulikuwa msichana, ulimuomba mzee, Mungu ninaomba kuolewa. Na ukaomba sana, si ndio? Maombi yako ikafikia nani? Mungu. Ukawa kijana aitwa Nesa akazaliwa. Akakuja sasa tena ameletwa kwako, tena amefika kwa nyumba, tena unanungunika. Hata ni heri nirudi, hata kama ningejua. Na aliyeomba ni nani? Si tuangalie, si nikamwangalie. Kwa nini kunungunika na wewe ndio ulifanya nini? Hivi ndivyo naona picha ya wana wa Israeli. Watu waliyekuwa wamemuomba Mungu watolewe katika nchi ya utumwa, na wameletewa msaada kwa njia ile Mungu alipitia ndefu, na sasa wametolewa kwenye shida, baadaye wakiwa njiani ya kusaidiwa kutoka kwenye zile shida wakaanza kunungunika. Na hivyo ndivyo watu wengi tuko hapa. Mwanzo wako ulikuwa umemuomba Mungu jambo fulani. Si ulimuomba mke? Ukaona nataka kuwa na mke? Ama ukasema nataka kuwa na kazi, Ukapiga magoti, ukaenda fasting Katoloni, sijui wapi. Mkaomba kila mtu ameomba vitu zake. Alafu in the process unakuta yule mtu aliyeomba anataka, kwa sababu ya challenges za kawaida za maisha, anaanza kunungunika. Anaanza kunungunika. Sasa hii kazi hata kama ningejua singeanza, hata kama ni hivyo, hata ni heri nirudi hata nikakae. Sasa swali ni nani aliyeomba? Mungu akikosa kusikia, si ungepiga, ungeanza kukasirika. Mungu amesikia amekupa mume. Mungu amesikia amekupa mtoto. Mungu amekubariki, amekupatia kile ulikuwa unahitaji. Na kwa sababu mtoto tu kidogo tu ameanza kuwa umeanza kusema hata kama najua ni hata kama heri singemzaa, hata ili angekaa kwa tumbo. Sasa hiyo na unanungunikia Mungu. Hawa watu wakanungunikia Mungu wakiwa njiani, wakaanza kunungunika. Na ujue kulikuwa kubaya. Sema kubaya. Maana wakati walipokuwa njiani wakinungunika kwa ajili ya Musa na Mungu, walianza kuwa na kakampeni kalianzishwa katikati, kukawa na maopposition. Hakukosaji maopposition hata kanisani. Kunakuwa na tu opposition, huyu na mchungaji ni kama sadaka anakulaga sana, sijui hatuyaga na tufanyie. Hey, yeah. Hizo wakaanza kuulizana, sitafute mtu mmoja atuongoze, heri turudi wapi? Wale watu waliyemuomba Mungu awatoe Misri, wao wanatengeneza njama ya kutafuta kakikundi kakuwarudisha kwenye kule walitolewa. Nataka ufungue macho yako uanze kuona shida ya mwanadamu. Mwanadamu ni yule yule. Hata umsaidie na ni rafiki yako, anaanza kucomplain. Hata mwingine tu ni wewe unamsaidiaga, si zake. Huu uwezo wote wa kutoka hata kupitia huko si wao, ni Mungu aliwasaidia. Lakini kuna picha moja niliona mbaya sana nikija kwa ujumbe huu, na nikaanza kuona tunahitaji kumjua Mungu vizuri. Ukisoma hadithi hii utakuta jambo ambalo si zuri, maana hawa ndio waliyemuomba Mungu na Mungu akasikia kilio chao, na yule mtu aliyetumiwa awasaidie tena amekuja, ameanza kuna njia za kusuluhisha shida, maana Mungu anachukia kitu kinaitwa kunungunika. Basi tuende polepole hapo. Nataka tufungue hawa watu wataanza kufunguka macho, waanze kujua jinsi Mungu anavyopenda na vile asivyopenda. Rudie tu mstari wa kwanza. Twende moja kwa moja hivi pole pole. Tutasoma na nyinyi.
Inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoa machozi usiku ule.
Mkutano ukafanya nini?
Wote wakapaza sauti zao.
Wote ukatoa sauti. Na nataka niwaeleze kitu kimoja. Hata hawajajua kile kule wanaenda, wameahidiwa wanaenda kupatiwa mahali alipo Mungu alikuwa anataka wapeleke. Lakini kwa sababu ya habari za watu ambaye hawana imani ya kutosha, ndio walikuwa miongoni mwao, wakaanza kuwavunja moyo. Kabla hawa jamaa hawajaenda, Musa alikuwa amewatuma wapi? Nchi ya gani? Nchi ya Kanani. Wale wakafanya nini? Wakapeleleze. Maana Mungu alikuwa amemwambia Musa, nataka kuwapa hawa mahali pa kui. Sasa amewatoa Misri ambapo walikuwa wamefanywa watumwa, sasa wako njiani. Mungu anamuongelesha mtumishi wake awapeleke. Na Musa amesikia sauti ya Mungu, amemwambia sasa watume wa watu wakapelele, wawaletee hawa watu ripoti kuna kaaje. Kuna watu hufanya uamuzi hata kabla hawajui kile wanaongea. Ni kupiga kelele tu. Mama, ni vizuri anza kufikiria, uliomba mzee. Na mzee anafanya bidii, hujui mahali anaelekeza, labda ni ploti anataka kununua. Lakini ushaanza kusema hata anipeleke saluni, anitengenezeaje? Hey, hata nguo hii nimekaa nayo sana. Hey, sasa angalia hata hey, kama ningejua huyu mzee.
Akipitia karibu na manyumba ya ghorofa anasema sisi tu zimejengwa na wanaume, wako na bwana yake. Hivyo anampatia mzee wake nini? Kumwambia wewe ungekuwa mwanaume ungenijengea. Sasa anasahau kwamba kila kitu kina process. Hii si mushroom. Maisha sio mushroom. Kuna challenges katika maisha. Mungu akituelekeza mahali anataka tuwe. Tulimuomba Mungu tusaidie, tuinue. Usifikirie kuinuliwa tu ni mara moja pa. Kuna process, kuna mambo tutapitia ambayo pia inatuharden, inatutia tuvumilie, tuwe na uvumilivu. Tukubali vile hali iko. Jua ikiwaka, si mzee amefanya jua iwake. Jua imewaka sababu ni wakati wa jua, ni kiangazi. Chakula zimekauka. Pia siku hiyo tu tusisahau kwamba kuna wakati majira yatabadilika. Kwa hivyo tunafaa kuwa na kitu kinaitwa subira. Mwambie mwenzako uwage na subira. Tulimuomba Mungu. Ni wangapi hapa wako na maombi? Si kuna watu wengi mmeomba hapa. Wangapi wameweka maombi mbele za Mungu akasema Mungu anataka jambo fulani? Keti uko pale ukifanya akasema Mungu hata kama ika kazi. Kazi ikija bado kuna challenges, lakini sio za kutumaliza, maana Mungu anasema mawazo niliyo nayo juu yenu ni mawazo mazuri ya nini? Si ya kuwamaliza bali ya kuwafanikisha na kuwainua. Mawazo Mungu aliyo nayo juu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu waliyemlilia Mungu Misri wamesahau ni wao walimuomba Mungu awatoe Misri, na bado Mungu hajawachana na wao. Ni challenges dogo dogo zimepatikana. Sasa instead ya kuwa na uvumilivu na kumuomba Mungu uvumilivu ili wafike, wameanza kunugunika, wameanza kuchukua hatua ambazo zitaharibu uhusiano wao na Mungu. Kwa sababu ulikuja ulimwenguni umemwomba Mungu, sasa shida zikianza, ukikosa hivi unaanza kufikiria kwenda nje ya mapenzi ya Mungu kwa sababu hujisaidii. Hebu nikueleze, kunugunika kwako hakuwezi kukusaidia. Endelea, kuna mahali utasikia vile Mungu amesema.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Ndio.
Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungali kufa katika nchi ya Misri.
Ingelikuwa heri kama tungefanya nini?
Tungali kufa nchi ya Misri.
Tungekufia nchi ya Misri. Wale waliokuwa wamesema watolewe Misri, sasa wamesema ni heri wangelikufa.
Au ingekuwa heri kama tungali kufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii?
Sasa sikia, wanasema Bwana
Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga.
Sasa wameanza kublame Mungu. Wameona Mungu kwamba amefanya makosa. Eti Bwana, kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu amefanya nini?
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga.
Sasa wao wenyewe wanaanza kusema si upanga umewaguza, ni interpretation ya mawazo yao. Maana hakuna mahali upanga ulikuwa umewaguza. Hujafika mahali unaenda lakini unaanza kucomplain. Mambo yakiwa magumu hujaanza kungojea uwe na subira kwa Mungu, unaanza kuona ai mabaya tu. Mtu ambaye amekombolewa na ambaye amemwamini Mungu, hata mambo yakiwa mazito huwa anasimama kwa sababu anajua Mungu wake hawezi kumwacha. Nataka tuangalie picha moja na ili mkapata kuelewa, mtafunguka kwenye mawazo yenu muone hii picha. Wakati ndugu yetu anaitwa nani huyu? Lazarus. Wakati Lazaro alikuwa mgonjwa sana na akaanza kujikuna, na watoto wake washakufa na mambo yake yote imeharibika. Mke wake akaanza kuona kukosa matumaini, akamwambia mzee wake maneno haya.
Kama ingewezekana heri ungemtukana Mungu ufe mara moja. Sasa naye mtumishi wa Mungu akauliza mke wake maneno haya, kwani wewe ni mtu mkumbavu namna gani? Kwani tu ni mazuri tunafaa kungojea kwa Mungu tu? Kwani tu ni mazuri? Hatuwezi kutarajia hata haya. In other words, akamwambia mke wake, wewe umeongea kama mmoja wale wako wanawake wakumbavu. So ni vizuri wakati mwingine kutokukimbia haraka kuongea, maana huelewi unasema nini. Mungu amepanga mpango mzuri wako wa kesho, na wewe kwa sababu ya shida zako na harakati zako na tamaa unaingia kwenye dhambi. Ungelikuwa na wakati wa kungoja Mungu, ungeliona mazao. Lakini ni ya kuwa na subira, unaanza kunungunika. Endelea.
Mbona Bwana inasema, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si
Sasa ni nani amesema? Ni Mungu amesema watakuwa mateka?
hapana.
Ni nani amesema? Wao wenyewe wanajitabiria. Kwa nini Mungu ametuleta mpaka kwa jangwa? Watoto wake zetu na watoto wetu watakuwa nini?
Mateka.
Lakini maombi waliokuwa wameomba mbeleni, walimuomba Mungu atoe wapi? Misri. Sasa wametolewa Misri, wako njiani ya kuelekezwa kule walikuwa wameomba. Sasa wameanza hata kuprophesy kwa maisha yao wenyewe. Wanatabiria maisha yao, ati watoto wetu na wake zetu watabebwa mateka. Endelea tu.
Si afadhali turudi Misri?
Haya,
Wakaambiana, tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri.
Simamia tu hapo. Hapa kuna jambo moja. Sasa nataka tuangalie hapo wachungaji. Maana wamesema tufanye nini? Tutafute
Akida.
akida,
Awe akida.
awe akida mkubwa, ili hajakuwa mkubwa wetu. Atufanye nini? Wapi? Sasa yani unaomba tu urudishwe mahali ulikuwa umesema utolewe. Wewe unasema wewe ndio uliomba utolewe. Alafu unataka kutengeneza jama urudi wapi? Kwa shida tena. Hapa tuna shida hapa. Wakati mtu anaanza kulia kwa ajili ya kile Mungu amemfanyia na hajaona mwisho wake, anaanza kunugunika, Mungu hukasirika. Mungu hapendezwi na watu wanayenugunika, watu ambao hawana shukurani. Na itakuwa ni vibaya, heri unugunikia mwanadamu kuliko kumnugunikia Mungu. Maana sasa ukinugunikia Mungu, ni nani mwingine unaweka matumaini yake? Na umenugunikia yule, umekasirisha yule ambaye aliye na msaada. Wakamkasirisha Mungu. Endelea.
Na wakamwambia tuweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli.
Sasa nataka muone Musa kwa ajili yao kuanguka kifundifundi ni kwa sababu walisikia uchungu kwa matamshi iliyonenwa na wana wa Israeli. Wakajua hawa watu hawajui kile wamesema. Unanungunika, unapiga kelele, mambo ndio iko jikoni ikiiva, na mambo umepiga kelele ndio unataka kuongea, mzee ndio unapiga kelele, Mungu ndio anadina mambo yako iko jikoni, unaanza kusema hata kama ningejua ama Sasa shida kubwa ni watu ambaye hawajui Mungu vizuri, wako kwa wokovu lakini ni kama wanajua Mungu na lakini hawamjui. Na ndio hawa watu hurudisha kanisa nyuma, maana hawana imani ya kujua kwamba hata kama kuna ugumu umekuja, kungali na matumaini tukimwamini Mungu. Ndio watu wengi wamevunjika moyo. Hii sikutarajia hivi gai. Sasa kama ningejua. Lakini anasahau ni yeye aliyeomba. Mungu nitoe hapa, nataka unipeleka mahali ambapo nitakuwa sina shida. Alafu ukiona challenges kidogo unaweza kusema kwa hivyo alikuwa anakaa hii biashara ndio nimeanza kunichekelea, ndio anza. Hata shida hazijafika, ni ishara tu za ugumu zimetokea ambazo wewe unafaa kusimama kidete upigane nazo ili uweze kufika mahali unapokwenda. Wakaanza kunungunika, wakasema turudi Misri.
Nilikuwa naweka mfano huo mara nyingi, nimekuwa nikiongea na wamama na wazee, nyumba zinataka mtu anataka kuachana, anasema ni heri nijitenge nikakae peke yangu, sasa hata sijui nilikuwa nini, heri nirudi kwetu. Na anapanga vyombo na anakusanya kwa barabarani, akirudi kwao, lakini anasahau ni yeye aliomba wapi. Huyo Mungu alipomuomba alisikia, lakini yeye hakufikiria ni mimi niliomba nisaifike hapa. Haya, jambo moja ambalo nataka tuangalie kwa hiyo maandiko, wakisema warudi Misri, Musa na kina Haruni wakasikia ndani yao. Ukijua ni kama sasa uko na bahasha, kwa mfano umetafutia aliyemea kazi, wacha tutumie wewe mahali uko hapa, na yeye aliyemea anza kukuambia hiyo kazi sitaki, na alikuwa ameomba alafu umemtafutia kazi na unamueleza ni kazi gani, na yeye sababu sasa maona anasema ai, hiyo kazi ndiyo mimi nasikiaga vile ilikuwa ngumu, na vile nasikia iko na machallenge hiyo kazi, mimi fadhe kama ni hiyo job, acha tu nirudi nikakae nyumbani. Na hajui kile kimeandikwa ndani. Utafanyaje? Utakasirika, hata utararua nguo, kwa sababu kama angejua ni kitu gani anakataa, kama angejua kinachomngojea angevumilia afike huko aone heri akataage akiwa ndani kuliko kukataa kama hajapata. Wana wa Israeli walifanya upuzi, wakaanza kumnumikia nani? Hawajafika, wameanza kukataa. Na ndio sababu Musa wanapasua nguo wakijua kama mungejua ile kazi tumefanya hapa. Tukikaa kwenye magoti usiku na mchana kama wachungaji tukiwaombea, na baadaye hata kabla hatujafika mmeanza kuleta kasese, ninarudi, ninatoka hiyo kanisa, ninaenda. Yaani huyu mchungaji amekuwa kwenye fasting zake akiomba, alafu na wamekata kauli tu sababu ya kachari ya tulisengenyi watu walikunena. Sijui watu wanipendaje hiyo kanisa. Sijui ushaanza kupanga virago tena uondoke. Hujui kule unaenda ni kule ulikuwa umetoka. Instead ya kugoja mpaka mahali Mungu atakufikisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Na ndipo Musa Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Mm-hmm. Wakanena na mkutano. Simama tu hapo. Sasa nataka muone tumepatiwa wao watu wanapiga kelele hawajui, lakini hawa majamaa wangapi wameleta ripoti iliyo nzuri, na walikuwa wameenda wakiwa wangapi huko Kanani? Walikuwa wameenda 10 na wangapi? Sasa hawa 12 walienda wapeleleze, waangalie, wa confirm mambo inakaaje ili warudishe ripoti. Sasa wamekuja kuleta ripoti kwa wana wa Israeli. Hawa 10 wakaitana kamkunji yao. Wakaambia watu, enyewe ni kama kuzuri, lakini sikia. Sasa hiyo ndio jina inaharibu kila kitu. Enyewe ni kuzuri, lakini huko ni diambo. Huko acha juu, huko ni mezesha, huko ni kubaya. Huko sijui tutatokaje. Huko tuna majamaa wamewaka kutumaliza. Huko hawa majamaa vile tumeona. Huko hatuwezi toboa. Sasa tuulizane. In the book of Hebrews 11, Biblia inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nataka tuangalie, Mungu hapendi watu ambaye hawana imani. Hata katika wokovu tulio nao, vijana mnisikize, tuko hapa kuwa na imani. Ninaamini kile nimeomba Mungu atanipatia kizuri.
Ni kweli nimekaa huku na sioni matumaini. Hata nikiangalia hii kanisa mbele na nyuma sioni kama kuna mahali ya kutokea. Lakini nina imani Mungu akiwa pamoja nami mambo yangu lazima yatakuwa mazuri. Maana sijaweka macho yangu kwa wachungaji. No. No. Sijaweka macho yangu kwa wachungaji. Shida kubwa ni kwa sababu nilikuja nikiangalia. Nilikaa kama sungura anafunga jicho moja na analala namna hii. Wewe na ulikuja kanisa ukiwa unaangalia kitu, sio imani ulikuwa nayo, kuna kitu ulikuwa umeona ukajifanya acha niombe na sikuomba, usha identify. Ukisha identify ukajua sasa ai, kuna kamsupu hapo, lakini wacha niombe. Si kuomba, ulikuwa umeona. Mungu hataki kile umeona, anataka umwamini vile alivyo. Umwambie Mungu, mimi nimefunga macho yangu, nimekuaminia maisha yangu, maana sijui kesho yangu itakuwa namna gani. Bwana apewe sifa. Mimi ndio nilimwomba Mungu, amenitoa kwenye shida, amenifikisha hapa. Ni kweli sijafika mahali nilikuwa naenda, lakini siko mahali nilikuwa jana. Tumeelewana hapo? Ni kweli? Ni kweli, eh? Nimemwomba Mungu na ni kweli amenisaidia, lakini hata kama sijafika mahali nilikuwa naenda, lakini ukweli siko mahali nilikuwa jana. Niko mahali tofauti na pale jana. So ninafaa ku appreciate Mungu kwa mahali already nimefika, maana kuna mahali amenitoa. Hata kama sijafika, lakini at least kuna mahali niko. Siku hizi sipigagi nguo, sipigagi ndom, nitolewa hapo. Sipigagi mwanzo. Sipigagi watu ngeta, kuna mahali at least. Sijafika bado, lakini at least. Sikuwa najua matching. Nilikuwa navaga yote hata kama nienda Burundi, at least siku hizi ninaelewa kuna kakitu. Kuna kitu nikiona Mungu amefanya. At least na appreciate. Tuwe watu wa ku appreciate. Ni kweli kuna kitu hata kama sijafika, lakini kunayo. Hiyo ndio imani. Wana wa Israeli wanapiga kelele, instead wananungunika, hawafikirii kile Mungu amewekea mbele yao. Hakuna kitu kibaya kama wale watu wanapendaka kunungunika kila kitu, kila kitu, kila kitu. Kimwambia hapana, unalifanya ni kama tulia, goja Mungu akuelekeze. Endelea Kasusa. Tuangalie.
Inasema, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi ile.
Simama hapo. Nchi ile. Mnisikize hapo, acha kusoma Biblia. Wakasemezana. Ni Musa, ni nani na nani ambao wameongea hiyo mambo? Joshua na nani?
Caleb.
Wamekuja mbele ya mkutano. Kuna wengine walikuwa wamechafua kanisa la Israeli, la kutoka Israeli, walikuwa wamewachafua, tunaenda kumalizwa. Lakini watu wawili wanayemjua Mungu vizuri na waliye na uhakika na wokovu walio nao, wamemuona Mungu mpaka mahali wamefika, wakasema sisi tulienda, tuliona, tulikuwa na wao, hawa ambao tulikuwa na wao. Hata kama wao wamewapatia hiyo ripoti, mimi na huyu kile tuliona ni tofauti na kile wanachosema. Statement moja ambayo nimesikia nzuri hapo, statement nataka usikie kama Mungu.
Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi.
Ikiwa Bwana anatufurahia, si sasa ukapigana wewe kijana, si ukajitetea kwa hiyo demu, wacha Bwana akutangulie. Mistari atakupatia kabla hujafika.
Amen.
Utajikuta huko mistari inaanguka, huna habari. Wacha kujitetea, tulia. Kama Mungu utamfurahisha. Halo, kama Mungu wacha story mob. Wewe tulia kwa Yesu, tulia. Wacha kelele mob, wewe tulia tu.
Amesema vizuri sana hawa majamaa, kama Mungu
Kama Mungu anatufurahia. If the Lord delights in us.
Hebu nieleze, ni sisi tunaanza kuyumba yumba. Tukimpendeza Mungu, Mungu akitufurahia, tumpendeze, ataachilia. Sio hatutatumia thorax. Hakuna nguvu yako inahitajika, hakuna ujuzi wako unahitajika, hakuna elimu yako inahitajika. Inahitajika kujipatiana kwa Mungu, maana yeye ndiye aliye na jibu ya maisha yako. Maana maisha ya mwanadamu anaona tu kuanguka, kuisha. Hata sasa tunapiga kasongo, tutaenda kuisha, tulilala ni sawa, tuna wapi? Kama mliomba, sasa nyinyi semeni Mungu, kuna uwezekano hatuoni vizuri na ni kama ni kubaya, lakini kama Bwana itakupendeza, wewe ndio unajua mwisho wetu, wewe ndio unajua mahali atupeleka. 2027 si yetu, ni yako. Sisi tutasimama kwa haki, kwa utakatifu na kwa usafi, hatuta compromise, tutaishi kukupendeza. Hiyo vita ingine Bwana tupiganie. That is enough. Tutaanza kupigana watu wa ntamu. Sasa vita ni ya nini? Vita ni ya nini? Why? Akisema tuta ama why? Ama asema gani? Hajashikilia maisha yako. Maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Your future is on hands of the Lord. Mungu ameshikilia maisha yako. Sasa tuache mambo mengi, tuache kunugunika, tujiweke kwenye magoti, tumwamini Mungu atutangulie. Tusijitangulie, wacha Mungu atutangulie. Nayo mambo yote yatakuwa mazuri. Shida kubwa tulio nayo ni kwa sababu hatuonagi mambo mazuri. Tunaonaga tu yale ambayo yanatufinyilia. Tunasahau kwamba wakati mtoto anakuwa mgonjwa, wakati mwingine anapelekwa hospitali analala, lakini siku moja atakuja kuwa president. Lakini maisha yake alikuwa hata alielewa ghetto, sijui akapitia wapi. Lakini mwisho wake zile shida zote huyo mtoto alilelewa. Mzazi akimuona alikuwa anaona mtoto, lakini Mungu akimuona aliona mfalme, aliona MP, aliona kansela, aliona daktari. Mungu anaona kitu kingine kile mama na baba hawaoni. Mimi nakwambia kile Mungu anachoona ndani yako watu hawaoni. Kuna kile Mungu amekufanya kuwa hiyo siku ambayo ziko mbele yako ambayo watu hawajui. Na ndio maana anasema mawazo ninayowawaza, sio mtu, Mungu. Sasa mawazo ninayowawaza. Mungu anatuwaza mawazo mazuri. Na tunapoanza kujua Mungu anatuwaza mawazo mazuri, tunaondoa wasiwasi. Tunajiachilia kwa Mungu. Watu wakiambiwa tuje kanisani, wakija wasija, mimi nakuja. Mimi sina shida, nyinyi msikuja, mimi niko, maana anayeniwaza mawazo mazuri mimi ndiye ninaamini. Si kuja kwa ajili ya watu, nimekuja maana ni kati yangu na yeye aliyeniita. That's enough. Stand on your position. Be faithful. Vijana wakijichanganya kwenye dhambi na mambo, wewe simama. Maana amesema Mungu akipendezwa hey, atatufanyia maajabu. Endelea.
Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu.
Ndio.
Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Bwana apewe sifa. Endelea tu.
Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi.
Rudi hapo. Hapo ndio nitaka urudie.
Lakini msimwasi Bwana.
Lakini mwambie mwenzako, lakini usimwasi Bwana.
Lakini
Maana shida tulionayo si watu, si yale mambo tunayopitia. Shida tulionayo ni maana tunamwasi Bwana. Tukijua kile kinaweza kutusaidia, tunafaa kujiepushana na jambo lolote linaweza kumkasirisha Mungu. Wacha kujali watu wanasema nini. Make sure wewe mwenyewe Umejiona, umeangalia maisha yako, umejipima. Na mimi nawaambia maneno hayo, and I think I've been repeating this for so many times. Wewe sio Sunday, wewe ndiye Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Huyo ndio wewe. Leo umevaa Sunday mask, unakaa kuokoka. Leo unakaa shantara babasa. Leo uko kiroho. Leo hata tukiongea hapa unakaa mpole. Hii unakaa kwa saved. Hii wewe ni mtu church. Hata ukitembea tembea kichurch. Kibonga kichurch. Hata ukiombewa na mtu ambia it's okay. Wacha ingie Monday. Unatoa ile sura, unakuwa wewe. Unakuwa wakinyonga. Wakupigana ngeta kwa barabara. Sasa shida ni hii. Ikiwa hatutampendeza Mungu, ni nani mwingine tunafaa kupendeza? Halo? Hatuko hapa kwa sababu ya kanisa la Throne of Grace. Tuko hapa kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Tunaye kumwabudu kwa moyo na haki. Tunayekuja kutafuta uso wake kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. In fact hata sio Mungu, si sisi tunafaa kumuhitaji, si Mungu anafaa kutuhitaji, ni sisi tunafaa kumhitaji Mungu. Nikuulize, Asusa, ni kazi inakuhitaji ama ndio unahitaji kazi? Pesa zinakuhitaji? Pesa hazikuhitaji.
Wa nchi.
Good. Msimwasi Bwana na msifanye nini?
Wala msiwaogope.
Msiwaogope. Kitu cha kwanza ili kuweza kushindaniwa, kwanza msimwasi Bwana ili
Na msiwaogope.
na msiwaogope. Sasa kama hatutamwasi Mungu lakini na tusikia tusiwaogope, ushindi umetangazwa ni wetu.
Amen.
Statement peke yake tu inakueleza kile kinahitajika. Simama kwa kweli na usiogope. Hata kama ni polisi anakuja na amekuelekea na wewe sio mgundi, wewe hujafanya mabaya, unamwogopa askari, unasimama ima, maana hujaasi. Maana naye mwenye dhambi ukimbia hata kabla hajakimbizwa. Naona makarao ndio hao wanaanzaga. Hata wajasema ni tabia ni mgundi, wenyewe ni wakora, wanakimbiana hata kabla hawajaambiwa ni nini. Sasa mwenye haki usimama, maana hana guiltiness ndani yake. Sasa vita tunayoenda kupiganiwa ni wakati tunasimama kwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. When we stand firm in our position, because the Bible says when you shall know the truth, the truth will set you free. Mtakapoujua ukweli, ukweli utaweka nini? Huru.
Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu.
Hatekei, we.
Maana wao ni chakula kwetu.
Ngoja hata sijui mnashika hiyo kitu. Yaani unaelezwa usiogope hawa majamaa. Anatengeneza kuwa food kwako. Mtichipo. Hawa jamaa ametengeneza kuwa chipo kwako. Hizo shida sasa. Wewe uko na shida lakini Mungu akuletea chakula. Ali chakula kwako. Sasa hiyo shida ni chakula. Sasa jikaze, simama. Simama uone ukipiga vitu zako hapa. Maana si wewe, ni Mungu anabadilisha hali. God is changing the situation. Kile ulikuwa unaona Mungu anakibadilisha. Wewe ulikuwa unaona kuisha, lakini Mungu anaona kukuinua. Sasa anza kuondoa mawazo ya kuisha, anza kuona macho ya kuinuliwa. Maana sasa wewe si wewe, Mungu anabadilisha hiyo shida. Hawa wanakusengenya ndio watakuwa wanakupigia saluti. Hawa wanakusengenya ndio watakuwa wanakubebea bag. Ehe, wewe angalia. Anabadilisha, anabadilisha, anabadilisha mabaya, anabadilisha. Wenye kukuchekelea wanakuwa ndio sasa kwambia yes sir. Tukusaidiane. Unataka kwenda pande gani? Because it's no longer about you. Tell your neighbor it's no longer about you.
Sasa si wewe unapigana vita, sasa ni Mungu anakupigania vita. Hakusema ujijaze, amesema simama imara. Mungu afanye nini? Akupiganie. Ukishajua tu hiyo peke yake, Bwana utatembea majestically bila wasiwasi. Praise the Lord.
Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Uvuli uliokuwa juu utafanya nini?
Umeondolewa.
Nasikia? Maadui zako, shida iliyokuwa ukiiona itafanya nini? Itaondolewa. Na niwaeleze hata nyinyi wenyewe, kwani hamuoni? Kwa hiyo maandiko, si mnakumbuka wana wa Israeli kutoka Misri? Si maandiko yanasema walikuja, wakaja, wakakuta bahari mbele yao. In fact hakukuwa na njia. Hiyo ndio ukweli ilikuwa. Bahari ilikuwa iko hapo imeng'adhia. Bahari. Maji yalikuwa ni kweli ni mengi. So watu wakiangalia wanaona kufanya nini? Kukosa mwelekeo. Hawajui waende mbele, hawajui waende kando, na Wamisri wamefanya nini? Wanakuja. Sasa wao wanaona tu kufanya nini? Kuisha. Wakati mambo yako mwisho kwako ndio mwanzo wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mambo imefika nini? Mwisho kwako ndio nini? Mwanzo wa Mungu. Bwana apewe sifa. Wakaangalia bahari, wakaanza kupiga mawewe. Hapa Musa ametuleta sasa. Huyu jamani aje huyu, tumwekelee mastone. Tafuteni mama huyu jamaa ndio turudi. Sasa ataangalia zile shida zimetufuata na huyu jamaa anasema hapa, ha? Hana solution. Ni kweli wakati mwanadamu amefika mwisho, huo ndio mwanzo wa Mungu. That is the beginning of God. Mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Musa aliwaambia wana wa Israeli namna gani? Simameni imara muone wokovu. Stand still and see the salvation of God. Na mimi nataka kukuambia huko hapa, simama imara kwa ujana. Simama imara kwa huyo kama mama. Simama imara kama mzee. Simama imara. Uone wokovu wa Mungu kwa jamii yako, kwa mke wako, kwa watu wako. Simama imara. Haleluya. Simama imara. Hauhitaji kujipigania, unahitaji kusimama imara. Uone kile Mungu atafanya. And all of us, we know about the story. What happened in the Red Sea? Musa alifanya nini? Alichukua fimbo na ni kwa bahari, akaielekeza akasema, kama vile Mungu aishivyo na kuamuru wewe bahari ukatengeneza njia, jambo ambalo halijawahi kufanyika na sijui kama halijawahi kuja kufanyika. Bahari ikaanza kufunguka, ikatengeneza njia. Wakati mawazo yako hayaoni, mawazo ya Mungu yanaona. Bahari ikafungua njia. Musa akawaambia, hey, majamaa, tuelekee sasa moja kwa moja. Yaani wakati imefanyika mnaanza kulinga, ni kama nyinyi mmefanya. Hata hakuna mtu mwingine, ni kama wewe, vile uko msupu na vile unajua kuvaa. Sasa ni isije ujue kile Mungu amefanya, unaanza majivuno. Simama imara uone Mungu. Wakavuka sasa wakiwa na wakielekea pande ile nyingine. Maana neno la Mungu halibadiliki, ni lile jana, leo, kesho na hata milele. Lazima tuanze kujifunza kumtumainia huyo Mungu. Mambo yanaweza kuwa mabaya, mchungaji, mambo yanaweza kuwa mabaya, lakini usikufie hapo. Safari ni ndefu, amuka ukule, tunaenda. Mahali uko umefikia kukaa chini, kunywa tu maji tuende. Na kuna jamaa aliambiwa hivyo. Si mnamjua jamaa?
Alikaa chini akamwelezi, kakaanza kukauka. Akasemaje? Mungu umefanya nini? Umenikaushia kivuli changu, umenikaushia. Sasa Mungu akauliza, sasa unapiga kelele, mimi ndio nilikuwa nimepanda hiyo. Sasa manuksi ni za nini? Si utulie. Wakati mwingine tunapiga makomplain zingine hapa unaanza kufikiria ni za nini? Hujui unapiga nini ati sijui. Wewe tulia uone. Nyamaza muone Mungu vile anafanya. Malizia tu, malizia hii maana masaa imeenda. What's the time?
Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli.
Ati mkutano wote wakafanya nini? Wakaamuru.
Wakaamuru wapigwe kwa mawe.
Nani hao? Wapendwa, nani waliamuliwa wapigwe na mawe? Kila Musa. Yeah? Musa na Haruni wapigwa na mawe. Wale watu hawana maono, ni watu wa vita. Na kelele nyingi, hao ndio watu wa vita. Hawana future. Hapana. Yaani hao kila kitu ni vita. Kama ni kutaka kufanya vita. Lakini ama jamaa wakanyamaza. Masharti mengi. Kama unataka tuwe wa kanisa yako lazima. Ukitaka tuwe wa hii lazima. Hebu niwaeleze kitu kimoja kutoka leo. Ukitaka Mungu akupeleke mbali, wacha Mungu akupiganie vita. Wacha Mungu akutetee. Wacha Mungu afanye hiyo hali hiyo. Tumeambiwa ile hali anaifanya chakula, yani hiyo shida anaibadilisha. Unaanza sasa, instead ya kuwa na njaa unaanza kutengenezewa na ni shida. Kwani neno la Mungu alijasema ni si nimesema hivyo? Hao mtu atawafanya nini? Chakula chenyu hiyo atabadilisha. Hiyo hali unafikiria ni mbaya, ukimwamini Mungu atabadilisha. Hiyo shida wana wa Israeli walikuwa wanaona, Mungu alibadilisha ikawa barabara na wakapita. But the same same people walioona miujiza na ishara, wale wale walikuwa wamesaidiwa na wakaona, wao wao ndio walikuwa shida. Wale watu tumewaambia wapate kazi, wamepata job na wameenda, hao hao tu ndio wanatuletea shida. Wale mchungaji ametoa damu yake akasema hospitali, amesemekana ana damu, toa damu yako. Hao hao ndio wanahamaka na majina yetu akiharibu. Wale wale na damu yetu ameenda naye. Wale wale tusaidie. Hiyo ndio inakuwa sasa. Na wewe mchungaji usikae hapo. Damu yako si ya Yesu, ni hiyo ilisaidia tu, haikusaidia Kenya mzima. Tulia. Endelea kuhubiri. Hello? Haya mambo lazima tuanze kufikiria. Kwa hivyo kile kinachohitajika kwa Mkristo ni kumjua Mungu vizuri na kusimama kwa position yake. Maana shida ambazo naona leo, kesho hazitakuweko. Tumeambiwa vizuri sana na Lieme hapa. Si kama mmesikia. Amesema kuhusu nini ati ushuhuda ni wa nani? Na kichwani yetu. Halafu sasa miujiza ndio yetu. Lakini ushuhuda ni wa nani? Mtu akishashinda vita, akipata, akishinda, akifaulu, aajiriwe na asimame awe manager, anaanza kusema wakati mmoja nilikuwa kwa kanisa kingine huko chini, nilikuwa na huko, lakini huko ndio muujiza wangu ulitoka. Mchungaji kaniwekelea mikono na ni watu, na sasa ndio mnaona nimesimama. Shukuru Mungu, haleluya. Huko ndio nilitoka. Ni sawa. Ninaomba mtu akihama kanisa asianguke, aendelee na Yesu, ili Mungu alete wengine ambaye hawana Yesu ndio tuendelee kuhubiri. Inaweza kuwa hii ni barabara ya transit, mkipita mkiendaga kuhubiri. Tunawafanya wahubiri, mnaenda mkihubiri. Tunasikia huko huko. Si hata si apostle alitoka kwangu na ako Nakuru. Na mnamsikia kwa ma TV. Kama mnafikiria huyu mchungaji hajahubiria Apostle William Kimani? Akibeba kaguo na tupo makaratasi hivi kwangu kanisani. Apostle William alikuwa anakaa chini hivi na kikundi cha neema wakihubiri. Nawapatia vitu zangu na vyombo akahubiri, lakini leo samejaa kwa ma TV.
Lakini amepitia kwa nani? Sasa si hata wewe upite ukienda, lakini usiende kuanguka. Wacha nijivunie nikikuona kwa TV. Na hiyo roho iangukie juu yenu. Nione kwa ma TV, nione kama mmefaulu, nione kama mnaendesha ma V8 huko kwa barabara, nikiwakuta Runda huko. Naomba hiyo roho iwaangukie, msiende kuanguka, mwende mkasimame na mpanuke. Haleluya. Kuna vitu naomba ziingie kwenyu. Tusiwe na roho ya kunungunika na kupiga kelele, tuwe na roho ya kumwamini Mungu ati kwamba ni leo tu, kesho tutakula vizuri. It is only today, but tomorrow will be more glorious than today. Because the one we trust in and we believe, he is ever defeated. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali kujitia moyo. Usianze kuangalia mahali umetoka, anza kuwaza mahali unaenda. Maana maandiko yanasema kwamba wanaoangalia nyuma hawafai kwa ufalme wa mbinguni. Mungu hataki watu wanaangaliaga nyuma, anaangaliaga wale wanasema sisi tutaenda. Na maandiko yanasema waliotutangulia walikufa bado wakiangalia mbele. Walilala kaburini wakiangalia, na siku tarumbeta italia, maana imani yao hawakufa kama wanaangalia nyuma, waliangalia msalaba na ushindi ulio mbele ya msalaba. And this is our testimony that we have a future. Tuna matumaini mapya ndani ya Yesu. Bwana awabariki na watende mema.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi.